Nasema ni watu wa serikali, lakini serikali hii bado itakuwa inaenda kinyume na taratibu zilizopangwa na sheria mnazozijua nyinyi. Kwa sababu nasema hivyo, wanakuta mafuta yamefungiwa kwenye kibanda, wananyanyua vibanda, wanabeba mafuta, wanapakia juu ya gari na mwenye kibanda hayupo. Jana wangechukua zile pesa zilizokuwa kwenye kibanda cha M-Pesa juzi. Hawa tunazungumza hivi, tuna uchungu, kwa sababu hata mimi mwenyewe nina uchungu. Kuna binti hapa ana mtoto mdogo, jana wamemweka hapa, hajala toka juzi, jana, leo mvua inanyesha, mtoto saizi limonya, yuko hospitalini. Ukishawaambia wanaturudishia wanavyojua wao, wanasema wewe huna fursa ya kuongea na sisi. Sasa sisi kama wananchi, ina maana haturuhusiwi kuongea na wao. Umefika muda wanatuambia saini, ukisha saini bana, sisi wengine elimu zetu ni ndogo, hatujasoma, tusomee ili tusaini. Hawataki, wanasema bana, sisi akaunti yetu inasoma. Sasa hapo mkuu wa wilaya, kama wewe umejibiwa hivyo, je, hao watu tufanyeje?
Haya, asante sana baba.
Asante mheshimiwa. Mimi niko upande wa hawa ndugu zangu. Kupitia fursa hii nilikuwa napenda tu kusema kuna swala moja umeliongea hapa kuhusu msimamo wa sisi kazi zetu kule barabarani kuhusu bei. Kupitia kikao hichi nilikuwa naomba mimi wafanyabiashara wenzangu wajasiriamali, kesho tutaambizana tukae sehemu tuweke kuhusu swala la msimamo wa bei, ndio kinachotukosti kupelekea hayo mambo kupitia hadhara, ili tutakapokipitisha pale basi atakaye kiuka sheria ifuate mkondo wake. Mimi niko upande wa hao ndugu zangu. Hivyo tu mheshimiwa.
Safi sana. Ehe.
Samani, kweli alichokiongea hapa kaka kipo sahihi, ila mimi nilikuwa napenda kurudi kwa hawa mawakala kwa kuwa wameamua kufanya kazi ya kutoa uhalifu barabarani. Sasa na wao wawe wa kweli na waadilifu kwetu, isije ikafikia kipindi hili zoezi limejirudia, labda mtu fulani kisa wao wanafahamiana, tunakuja kuwapa taarifa wanalipuuza, kwa sababu hivi vitu vipo na hata hapa tuliokamatwa kuna wengine hawajakamatwa na walikuwa wakifanya biashara kama tulivyokuwa tunafanya sisi ya kupunguza, lakini wale hawajaonekana. Na kauli ya jana ilikuja ikatamkwa kwamba kumbukeni tuliowakamata kipindi kile leo leo hawapo, kwa sababu sasa kuna vitu vingine hata ukiwa kipofu utaviona. Ina maana wale walipewa taarifa, ila sisi hatukupewa taarifa, ndio tukaja kubanwa. Ili liangaliwe kwa mikono miwili.
Basi mimi kwanza nianze la mwisho, la pili hilo mimi nakuunga mkono na nimesema waweke umoja wao. Msipoweka umoja wenu, mtafanya kazi ya kupunguza mafuta. Mnafanya kazi ya kupunguza mafuta, mnakuja kukamatwa. Lakini la baba hapa, lile la kauli nimeshalisema, wameomba msamaha na mimi nimeombea msamaha kama mkuu wa serikali kwenye wilaya. Lakini ambacho ninarudia, mtumishi wa serikali yeyote, nimesema hapa mwanzo wakati nahutubia, sio tu wa vipimo, mtumishi wa serikali yeyote haruhusiwi kutoa kauli chafu, haruhusiwi kwa mwananchi. Huyu mwananchi, kodi zenu ndo zinatulipa sisi, akaunti zetu, ATM zetu zinazosoma zinatokana na nyinyi, mafuta hayo mnayouza. Ndio maana nasema ni marufuku. Kwa hiyo mimi niombe tuendelee tu kuweka umoja wetu, kazi zifanyike. Kwa hiyo na hata hiyo ya kwamba mtu anaambia saini bila kusoma, hivyo vitu wanajua watu wa sheria. Huwezi mtu kusaini tu hujamsomea umemwandikia nini. Kwa hiyo ni lazima umwambie wewe, nimekuandikia hiki na hiki na hiki, ajue sasa anaweka dole gumba lake. Lakini kwa hiyo ni utaratibu, nafikiri watafanya vizuri, na kwa sababu nimekuja nimetoa maelekezo mengine ya mafuta yarudi na nini, nafikiri sidhani kama vitu vingine vitaendelea vya hovyo. Lakini pia kwa mfano sijajua sana, na hili limesema hata kwa kikao cha ndani sikulijibia. Mtu amekamatwa yuko lock up, aliyemkamata alete chakula, sijui utaratibu, anajua watu wa sheria ile mtu afanya. Mimi nafikiri kwamba kuna ndugu anapeleka chakula, sijui, lakini nafikiri ni lazima tuangalie. Kuna mtoto mdogo, kuna mama mjamzito, hawa tunawalinda kwa namna yoyote, yaani kwa namna yoyote. Mimi nishaambia gari langu la mkuu wa wilaya hilo hapo, kuna mama mjamzito amekosa gari, nambeba.
Niliwahi kusema siku moja, fikiri mheshimiwa sio ilikuwepo. Kuna siku nilikuwa natoka huku na kuja huku, nikapita njia ya Kibigiri, nini muona mama mjamzito, nimemwona gari iko speed, niliumia mno mpaka nilifika huku nasikitika, huyu mama mjamzito huko njiani gari yangu imempita, lakini fanyeje? Ningesema ghafla dereva ningeanguka. Tukaenda kwa sasa, ndio maana tunasema mama mjamzito na watoto wadogo tunawalinda, ni agizo la makamu wa rais, tumvushe salama. Kwa hiyo manake watakuwa lazima na nyinyi muangalie hata vyombo vya sheria kwamba mtu huyu sawa anakosa na mtoto mdogo anapata, lazima tuangalie. Kwa sababu ikitokea vifo vya watoto wadogo, wilaya tunajieleza. Mimi na mkataba wa kuhakikisha watoto wadogo hawafi ovyo ovyo. Nina mkataba wa kuhakikisha kwamba mama wajawazito hawafi ovyo ovyo, ambao nimesainishwa mimi, mkuu wa mkoa amesainishwa na makamu wa rais, mkuu wa mkoa akanisainisha mimi. Watendaji hapo wanajua, wewe hamna mkataba. Hawa tumewasainisha mkataba. Kwa hiyo manake ndio maana tunawalinda. Kwa hata nyinyi wataalamu wote wengine, ukiondoa hata sio tu wa vipimo, wote na wengine, lazima tujue kuheshimu mama mjamzito na mtoto mdogo. Lazima. Mimi naamini tukubaliane kwamba yametosha. Au bado mnataka mcheue?
Huyu hapo mwingine.
Eh?
Huyu hapo kuna mkono.
Lile la kupewa taarifa wengine. Hilo sasa ni la hawa, kama mnafanya hivyo, kuna kitu ambacho kimeongelewa huku nyinyi wataalamu kwamba mje kwa uadilifu. Hivi kweli unawaambia wengine kwamba jamani leo tunakuja operation, tokeni. Sasa mtakuwa mfai hata kuja kwenye operation. Serious. Mama. Nimekupa fursa kwa sababu hujaongea mama, na nilikuwa natamani nisikie sauti ya mama.
Samani mheshimiwa, si tunaomba tuulize hivi swala la vipimo ni hapa Shelui tu au kwa mkoa mzima? Kwa sababu kama ni mkoa mzima tunapita Misigiri, wenzetu pia wamepunguza mafuta kama sisi. Singida wana kipimo kama sisi. Tunaingia Dodoma, yapo haya mafuta ya hivi, lakini hatuoni wakikamatwa au wakufuatiliwa kama Shelui.
Kwani wanatangaza mama kwenye vyombo vya habari kwamba leo tumekamata?
Tulikuwa tunaomba tuulize.
Taratibu ni kwamba inatakiwa swala la vipimo ni nchi nzima, ila kama itabainika maeneo mengine hata ndani ya mkoa operation hazifanyiki, mimi na nafasi kubwa ya kupiga kelele na kuzuia, na uwezo pia naweza nikazuia operation kama zinafanyika za kihuni. Sitaki mfanye operation za kihuni, mfanye operation na nyinyi wa mkoa, maanake tunategemea mkoa mzima ufanye operation, kwa sababu kama mtafanya operation hapa kwingine mnaacha, maanake mnawanyima fursa wa Shelui na Iramba ili mkawape fursa wengine. Ni kama mmetumiwa, ni lazima mfanye operation sehemu zote.
Ndio hicho tulichokuuliza. Wamenunuliwa kwa sababu Misigiri yapo na yako design hii. Tunaenda Singida yapo na yanatoka kwenye viwanda na yana lebo yako barabarani yanauzwa.
Basi nafikiri tutakuwa tumeshaelewa, na nafikiri wataalamu, maelekezo ni hayo mtafanya, kwa sababu nikiendelea kusikia malalamiko manake napeleka kwenye kamati ya usalama mkoa. Nikipeleka kamati ya usalama mkoa inaweza ikawa ni mbaya sana. Niende mkafanya operation pote. Nyinyi mkiendelea kuona pana changamoto, kuna namba yangu ya malalamiko, kuna namba ya serikali ya malalamiko. Tumeni message kwenye namba hiyo ambayo sisi